Asalamu alaikum guys, haya ni mabenda yangu nishayaosha. Sasa ukitaka kujua benda lako ni changa, unachukua benda unafanya hivi, likikatika hivi benda ni changa. Sasa mabenda yangu nishayaosha, naenda katakata. Leo tutatengeza dawa ya mabenda. Sawa guys, unakatakata mabenda yako vidogo vidogo. Leo tunatengeza mabenda, dawa ya asilia ya mabenda kutibu magonjwa kama vile una shida ya magoti, una shida ya choo, mabenda yanasaidia sana. Uko mjamzito umefikisha 34 weeks ama 35 weeks, ujifungue, unaanza kunywa ino dawa ya mabenda. Mabenda yetu tuwakata madogo madogo, unachagua yale machanga, unakata vidogo vidogo kama hivi ninavyokata. Pia anasaidia kama una shida ya kupata choo, waumwa na magoti, uko mjamzito, inasaidia sana. Ukifikisha 34 weeks ama 35 weeks unaanza kuchemsha mabenda, unakunywa. Unakunywa mabenda, unakula kwa wingi, yani mabenda inasaidia sana kujifungua, upate shida. Mtoto ikifikia wakati wake wa kujifungua, mtoto anateleza tu, inakusaidia unapata ile maji ya kutelezeshea. Mabenda mazuri sana mashallah, yanasaidia kudetox wa body pia, ukiwa na ulcer pia inasaidia sana. Tushakatakata mabenda yetu mwaona, sawa guys. Sasa tuweka maji, unaweka maji kiasi hicho. Sasa tunaenda kuyachemsha, alafu tunataka ule mnato wake. Ule mnato wake ndio unatibu mambo mengi sana. Yaani mabenda ni mazuri mashallah katika mwili. Ikiwa huwezi kuchemsha, una soak overnight, unakunywa. Sawa, lakini ukichemsha ndio unapata ule mnato wake ndio mzuri. Ule unasaidia kwa mambo mengi sana katika mwili. Mabenda ni dawa sana, especially watu wenye maradhi ya miguu. Haya guys, dawa yetu ya mabenda umeona ishavutana hii. Dawa yetu ya mabenda ishakuwa tayari. Unaona sasa hii iko tayari. Tunaiacha ipoe, tunakunywa. Unahakikisha unakunywa kwa siku mara moja. Hii dawa ni nzuri sana. Nzuri sana hii. Haya mabenda uyachemshe hivi unywe, nzuri sana, yasaidia sana kwa mwili, inatibu mambo mengi sana, especially wenye maradhi ya miguu, magoti, wenye mimba, wenye shida ya choo, inasaidia sana. Tuzime moto tuya. Mabenda yetu yako tayari, umeona? Umeona? Hii sasa ndo inatibu maradhi, especially ukiwa na shida ya magoti, unahakikisha kila siku asubuhi unakunywa. Sasa tunatia katika vikombe, unahakikisha unakunywa kila siku, unatafuna na haya mabenda pia, kwa maana tayari yashaiva. Unahakikisha unatafuna pia haya mabenda. Ukiwa na shida ya choo pia inasaidia, kwa magoti, mjamzito, detox ya mwili inasaidia pia. Ona. Ona. Hii unakunywa kikombe kimoja kila siku asubuhi. Sawa guys? Haya, hiyo umuhimu wa mabenda mwilini. Hii iliyobakia unaweka katika friji, unaweka katika container yako, unaweka katika friji. The more inakaa, the more inazidi kuvutana. Unaona guys? Unaona? Ya kuchemsha ni mazuri sana, utatafuna mpaka haya mabenda yenyewe. Sawa guys, umuhimu wa mabenda.